Bwana, baada ya mama mzazi wa Priscilla kuamua kuwachamba wabongo kwa Kiingereza, nitakuwekea hapo mbele, nitakuelezea jinsi ambavyo alivyowachamba, lakini yote haya ni kutokana na zile issues za Watanzania kumsema sana JUX kwamba amekonda, Priscilla ameshindwa kumtunza na vitu vingine kama hivyo. Kwa hivyo basi baada ya hayo kutokea ni kwamba amewachamba kweli kweli wabongo, yani sio kawaida, nitakuelezea vizuri, lakini wabongo wamekuja kuweka maoni yao baada ya kuchambwa, wamekuja kujibu kwenye comment hapa. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba hashtuki, mbona kajibu. Amesema kwamba hashtuki, mbona amejibu. Kwa mwingine sasa, bwana toa filter kwanza tuongee man to man. Mwingine hapo akaweka hashtag free Juma JUX. Mwingine amekuja hapa ameandika kwamba bwana, kwa bahati nzuri hatuelewi hicho Kiingereza anachozungumza, kwa hiyo anachotuchamba hakituumi. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana kama chizi hivi mama zima ovyo. Mwingine amekuja hapa amecomment free Juma JUX. Kuna mwingine anasema bwana, people are paying money to step things. Kuna mtu amesema bwana, Tanzanian people back off. Huyu nadhani ni Nigeria, huyu amekuja kucomment. Kuna mwingine hapa amesema bwana, kwa hiyo umeona utuchambe. Kuna mwingine amesema bwana, kabisa yuko Wanaomi, yuko Wayomi, wanatengeneza story ya maisha yao sasa. Kuna mtu hapa amekuja amecomment kwamba mtu mzima ovyo. Kuna mwingine anasema kwamba bwana, dawa zitaisha tu, free Juma JUX. Kuna watu hapa bado wanaamini kwamba Juma JUX amelogwa na wa Nigeria na anashindwa kushtuka. Wanasema kwamba dawa zikiisha atashtuka, ataondoka. Kuna mtu amesema kwamba bwana, na hapo bado hujasema, utasema tu. Alafu akaendelea kuweka emoji za kucheka na akamalizia hapo free Juma JUX. Kuna mwingine anasema kwamba bwana, mtu wa kulia utajua tu, kumbe anafuatilia kila kitu huyu mama. Kuna mtu anasema bwana, kiukweli hashughuliki kwa sababu wewe ni selfish. Angekuwa ni mwanao amekonda hivyo usingekuwa na ubavu wa kuongea haya unayoongea, ni ujinga. Kuna watu wanasema kwamba huyu mama ni selfish, kwamba iwapo kama mwanae ndo angekuwa amekonda vile asingezungumza haya anayoyazungumza. Bwana, so situation bwana imeanzia mbali kidogo mpaka mama mzazi wa Priscilla kuamua kuwachamba wabongo, amechoshwa na kile ambacho kinaendelea huko mitandaoni. Na mtazamaji bwana, sakata la Juma JUX kukonda ni kwamba hatimaye mama mkwe, mama mzazi wa Priscilla bwana ameamua kuliingilia kati, ameamua naye pia kuja kutia neno kuhusiana na hiyo issue. Au bwana, ni moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline ni kwamba mama mzazi wa Priscilla ameamua kuingilia kati sakata hilo, ameamua kuwajibu wabongo ambao wanamsema Priscilla kwamba amlei vizuri, JUX amekonda. Amesema kwamba wabongo bwana, naona mambo yenu yote ya kipumbavu mnayoyafanya na sishituki kwa lolote, endeleeni kufanya hicho mnachokifanya. Umeona bwana?
I see all them shits. I see everything. All the screaming and the shouting and the scheming and the tensions and how you guys think you can maneuver your ways. You guys are just gonna try. Oh God, you guys are trying.
Yeah, so mama mtu hapa bwana amesema kwamba bwana, jinsi mnavyomcheka na kukasirika. Anasema kwamba jinsi mnavyocheka na kukasirika, mnapanga njama, ajenda tofauti tofauti huku na huko, mnalenga na kukusudia kuvunja ndoa ya mwanangu, lakini nyinyi hamuwezi kamwe hata kukaribia. Anasema kwamba nyinyi hamuwezi hata kunisisimua, wala hamnishtui. Anasema kwamba nakuoneni tu kwa mbali na itabaki kuwa hivyo, yani itabaki kuwa hivyo hivyo, nitaendelea kuwaona tu kwa mbali. Nyinyi mtapiga kelele, mtapiga mayowe na kupaza sauti, na hakuna amani kwenye uovu wenu.
Hakuna pumziko, mtaendelea tu. Na hiyo inanipa furaha nikiona mnateseka na mahusiano ya mwanangu. Inanipa furaha kuwaona maadui zangu wakiwa wanapandwa na wazimu, wanavyojaribu kupanga njama tofauti tofauti kila kukicha, kujaribu kuharibu, lakini hamuwezi kuharibu kamwe, kwa sababu mimi na familia yangu tunazidi kwenda juu. Wakati nyinyi mnaendelea kushuka chini, mimi na familia yangu tunazidi kwenda juu. Ndiyo hivyo ilivyo, kwa sababu popote pale penye nuru giza haiwezi kushinda. Kwa sababu popote pale penye nuru giza haliwezi kushinda. Na sisi tutaendelea kuwa washindi daima, kwa sababu tumesimama kwenye ukweli. Haijalishi jinsi mnavyojaribu kulaghai, kupiga kelele na kulalamika. Kiukweli najisikia kucheka. Mungu wangu, ukweli utashinda daima. Mnatakiwa kuongeza juhudi na waombeni muendelee kukazana. Mungu wangu, mnatakiwa kuendelea kupanga hizo njama. Mnapaswa kutafuta njia ya kuibuka mashujaa. Oh Mungu, mambo sio rahisi kwenu. Hakuna kitu ambacho nyinyi nyote mnaweza kufanya. Mimi, kwangu mimi, kwa mtoto wangu, kwa familia yangu, wote sisi kwani tuko imara. Ameandika hivyo. Hakuna ambaye mtakachoweza kuitikisa au kitakachoweza kuitikisa familia yangu. Hakuna kitakacho nisogeza chini. Ninyi ni wadogo sana. Kama mnaona ujumbe huu basi dondosheni moto. Nataka nione emoji za moto ili ziwachome maadui wageuke kuwa majivu. Yeah, so huo ni ujumbe wa mama mzazi wa Priscilla baada ya kile ambacho kimekuwa kikionekana huko mitandaoni wakiwa watu wanadai kwamba JUX amekonda, JUX amepungua, familia hii bwana ina matumizi makubwa, inamshusha JUX kiuchumi, inamstress na vitu vingine kama hivyo. Na peji mbalimbali hapa Bongo bwana zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo taarifa. Kwa mfano hapa bwana kuna peji hapa wamekuja wameandika kwamba mwigizaji maarufu huko Nigeria anayefahamika kwa jina la King Mother Iyabo Ojo, ambaye pia ni mama wa mwigizaji Priscilla Ojo, ametoa ujumbe mzito kwa watu ambao wanaodai kupanga njama dhidi ya familia yake. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Iyabo Ojo amesema kwamba anaona kila mipango na hila zinazopangwa dhidi yake na familia yake, lakini amesisitiza kuwa hawataamini wala hamtawahi kumkaribia. Akaendelea kusema kwamba ameeleza kuwa yeye na familia yake wapo imara na wataendelea kupanda juu huku wanaowatakia mabaya wakiendelea kushuka. Aidha, amesisitiza kuwa ukweli ndio utashinda daima.